Wangu, I hope mmeamka salama. I hope mko poa na I hope mnafurahi vile Mungu ameanza kutenda mambo yake. Tulisema wakati mambo yanavyokwenda vibaya ndio Mungu naye atatokezea. Ndio ameanza. Sasa lazima tushukuru hata pale kwa comment section tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anapenda akitenda kidogo unashukuru hiyo kidogo, ndio anaona kumbe wewe unaona, ndio anazidi kuendelea kutenda. Si ndio watu wangu? Sasa tumeona OCS hapa. OCS ona mbona hakuja na Kibet? Kibet amerudisha senses zake, amejua yuatumika vibaya. Na vile amejua yuatumika vibaya ndio ameamua kufanya nini? Ameamua kujitoa. Kidogo Kibet amerudisha akili. Ameangalia, amejua hapa anatumika vibaya na amejua simu zilichukuliwa na vile simu zao zilichukuliwa atajulikana yale yote aliyokuwa akifanya. Ndio maana saa hii hajataka kuja kujiingiza kwa hii ngori. Sasa hata si ajabu huyo Kibeti ashakimbia, manake anajua watashikwa. Eh? Wamuona, unajua mtu wowote ukimshika na makosa ile makosa hatari, huwa wanastuka, wanaisha nguvu. Waona vile OCS yuko Deva anamwambia nipeleke kotini. Hataki, anajua wazi yeye ndio atabaki ndani. Kwa sababu kuna wakati sisi siku zote wale wanaokwenda kushtaki watu ndio wale washtakiwa wana nani wanaikuwa ndani. Huwa hao wa kushtaki pia hupatikana na makosa kwa yale maswali wanayoulizwa. Ama huyo anayeshtakiwa pia naye huwa anajua kujieleza, anasema vile kulienda. Unakuta yule aliyeshtaki ndio huyo. Ndio unaona OCS ndio huyu hataki. Naye what goes around comes around. Watu wangu mwakumbuka ile siku vile Deva alikuwa amenyamaza, OCS wakamshika na Kibet, wakamshika, wakamlazimisha, wakamwekea nini machinery kwa shingo, wakamwambia ongea, ni nani alikupatia bunduki, ni nani aliua mfalme? Walimlazimisha at gunpoint mpaka ikabidi Deva aseme. Eh? Ikabidi Deva aseme. Saa hii si imemregelea na yeye. Na yeye si ndio huyo. Sasa saa hii inafaa Dave na wewe umshikie hiyo na wewe umwambie aconfess na mdomo wake. Kwa sababu watakwenda ikipelekwa simu kule au ataanza kujitetea aseme oh, imewekwa kwa machine, imekuwa edited. Si ndio? Sasa umlazimishe na yeye aseme na mdomo wake. Yaani umwambie sasa sema. Aconfess vile walikuwa wamepanga kuua Freddy, wa confess kila kitu na aconfess. Kwa sababu niko sure Dave ashaenda through hizo messages na sasa Dave maswali ambayo atamuuliza ni yale ambayo yako contrary kwa hilo manani mavitu waliona pale. Yenye ma message zenye ameona pale, amuuliza hayo maswali, aconfess na mdomo wake mwenyewe. Kwa sababu hii imekuwa too much. Eh? Hii imekuwa too much saa zote, saa zote ni kunini tu kuintimidate mtu saa zote, yani unakuwa yani mtu hana raha. Eh? OCS leo ndio ni siku yako. Eh? Eh. Kweli wanasema siku zote si Jumatatu kweli. Yaani angejua OCS. Alafu tena yeye anasema, anajisifia akisema mimi nimeenda Mandera, mimi nimeenda Mandera, unajua ndio nipandishwe cheo, nilifanya nini? Eh? Unajua ndio nipandishwe cheo nilifanya nini? Wewe ulienda Mandera kule na wewe uko careless with your gun like that. Uko careless hivyo, sijui watu wangu kama mmeona vile uko careless. Eh? Wajua kuna msemo inasema don't show your weapon to your enemy. Hii inamaanisha it might be used against you. Si ati ukitoa toa, ukitolea tolea mtu, ukitoa silaha yako ule mtu naye akaiona, atakuwa na nguvu ya kukunyang'anya aitumie, aichukue sasa. Eh. Sasa yeye ndio huyo anakaa tu hivi, anaenda hivi, inaonekana ikionekana. Mpaka tukawa tunasema Dev chukua hiyo, chukua hiyo, chukua. Haya. Dev mwishowe naye ndio huyo. Sasa mtu aliyekwenda Mandera ndiye alikuwa anaiacha hivyo careless namna hii, ama ni sifa tu? Eh? Unaiacha hivi kabisa, wewe uko hivi umejisahau, umejisahau. Jamani. Ati ndio mtu alienda Mandera. Eh?
Ati mimi watu wangapi huko nimemaliza, nimefanya huko Mandela. Wale walikuwa ni wale, Dev ni Dev, Dev ni wa Mungu, eh? Watu wote hawafanani, eh? Watu wote hawafanani. Si kile ulichofanyia fulani ukafikiria wacha kufanyia huu mwingine, huu mwingine naye siye, eh? OCS, yani mambo yako, yani mimi kusema ule ukweli watu wangu nimelala vizuri. Wajua siku tatu hii naombea tu kina Dev silali. Nasema Mungu, najua na wewe utatenda. Nimekuwa na imani, nikawa na imani, nasema hapa mimi najua huyu Mungu ninayemjua lazima atafanya jambo, lazima, si bure. Juu Fredi wanamuonea bure. Sasa hapa bado tu tunazidi kuomba, hata kama mambo yanaenda hivyo, bado tunazidi kuomba kwa ulinzi wa Fredi. Fredi aendelee kulindwa kwa sababu yale manguo zake za ndani yaliyochukuliwa na wakina nani na hao wakina Charles wakipeleka kule kwa Mavingumu. Tuzidi kuomba hiyo mikono, yani hiyo mikono yao ikishika hiyo nguo wanachanganyikiwa. Ule mganga akijaribu kushika hiyo nguo afanya mambo mabaya, yani ianze kumchoma yenyewe, achanganyikiwe na akili ashindwe la kufanya. Eh? Itabidi tuzidi kuomba, na tena leo tunamshukuru Mungu. Yaani leo tunamshukuru Mungu manake Mungu ameanza kutenda. Hiyo tusisahau. Sasa hii tuanze kushukuru Mungu kwa sababu ameanza kutenda. Si tumejionea watu wangu? Sawa, muwe na siku njema. Unajua pia, alafu hiyo dhabihu hata Dev akisema ni kama Mungu aligeuza ikawa yake. Unajua Biblia inasema our plans are not God's plans, neither our thoughts are his thoughts. Si ndio? Sasa unakuta vile sisi tunavyopanga si vile Mungu anapanga. Sisi tulipanga hiyo dhabihu ikuwe ya Fredi na Mungu naye akapanga iwe ya Dev. Wajua ni kwa nini? Kwa sababu haya yenye yanatokea saa hii yawe. So umeona mwanzo mwanzo pale walikuwa wanataka kila saa kwenda kummaliza Fredi, wanakuta yuko na Dev. Kila saa wakienda kutaka kummaliza Fredi, wanakuta yuko na Dev na kamera ziko pale. Sasa wanashindwa vile watafanya. Wakashindwa hata saa zingine wakiona hawazioni, mwishowe wanakuta wamewekwa mtandaoni. Wanashindwa hawa sasa ni vipi? Ndio mwishowe wakasema, oh, tunataka tutafute order from the court ya kwamba msionekane na Fredi, atusionekane na Fredi ili wakienda kummaliza evidence isikue. Na sasa ndio Mungu akaona wacha amlinde Dev, wacha amupatie Dev, ndio Dev ang'ang'ane na hii. Manake Dev nini kila saa tu huwa kuna vile Mungu huwa anamtoa kwa ngori. Sasa hivi Mungu akaona Dev abaki, hii dhabihu ifanyie kazi kwa Dev, ndio sasa Dev amuokoe Fredi kwa hiyo mambo, unaona? Ndio amuokoe. Sasa ona aliyofanya, hii kukimbia na hii simu bila wao kumshika, alichukua simu na akakimbia nayo bila wao kumshika. Na saa hii mambo ambayo yatapatikana pale kwa hiyo simu yatamsaidia Fredi kukua free. Unaona sasa? Sasa Mungu mwenyewe anajua vile wewe upanga mipango yake. Sisi tukipanga hivi na yeye apanga hivi. Na kila siku zote mipango ya Mungu kwetu ama mawazo ya Mungu kwetu huwa ni mema, yatuwazia mema tu kila saa, si mabaya. Na ndio maana wale wanaowazia wengine mabaya, wanaowatendea wengine mabaya kama hao kina OCS na Obanda, not Obanda, huyu nani huyu Kibeti. Mungu naye vile anavyowaza mazuri inabidi ayatoe. Si tuliomba, nilikuja nikawaambia tuombe tuseme nini? God I expose, God I expose. Saa hii mnajioneaje? Si ndio huyu anabege hapa. Dave akimwambia tuende kotini hataki kwa sababu anajua atakuwa exposed kule. Anasema waongee hapa. Na mimi najua next episode he will be begging. Niliwaambia they will come begging for forgiveness. Watakuja wakiomba msamaha na hata wengine watasikia haya watafanya kutumana. Watafanya kutumana, ndio niombee fulani msamaha, ndio niombee Dave msamaha, ndio niombee Fredi msamaha, ndio niombee mafans msamaha. Hii haja hii. Watu wangu, stay tuned na be blessed, na comment pale, like, comment pale tukishukuru Mungu na ulike pia video. Kama huja subscribe, kindly subscribe as we continue praying. Bado ndio kumekucha, ndio tunaendelea na maombi. Sawa watu wangu, mushinde salama. Mungu awalinde. Nawapenda sana sana na mmenipa imani, yani mafans mmenipa imani sana. Nikipata tu yani comments zenu, yani tunaomba tu pamoja, yani nashukuru sana. Yani tena maneno wengine advice ambazo wana maneno mazuri ambayo wana ya nguvu ya kutia wakina Fredi nguvu. Nakwambia mimi nimekuwa nasikia vizuri sana. Mungu awabariki na Mungu awatende mema.